Sasa basi, story kamili ambayo tuko nayo kuhusiana na Mama Kanumba stepping on Refresh, na actually ameishutumu kipindi chetu pendwa cha Refresh baada ya kufanya interview na mwigizaji kutoka industry ya Bongo Movie Johari na kuzungumzia kuhusiana na hizi rumors ambazo zinaendelea kuhusiana na Mama Kanumba kuomba sana msaada kutoka kwa watu mbalimbali. And according to her, anasema anajiweza vizuri, mwanae alimwacha vizuri na hana sababu yoyote ya kuomba kwa sababu yuko vizuri sana, anaigiza sasa hivi na pamoja na biashara zake mbili tatu ambazo anazifanya. Msikilize right here.
Ile interview nimeiona mwenyewe. Lakini namshukuru Johari alijitahidi kuijibu kadri ya uwezo wake. Yule binti anamuuliza, tunamuona Mama Kanumba amekuwa mtu wa kuombaomba. Kweli mimi na nguvu zangu, nina mikono, nina macho, japokuwa umri umekwenda zaidi ya miaka 60, lakini sijawahi kuja Wasafi kuwaomba msaada wa hela. Sijawahi shika kopo kuombaomba hela. Sasa inakuwaje huyo mwandishi wenu wa habari anaoje eti Mama Kanumba amekuwa mtu wa kuombaomba? Kweli, ila namshukuru Johari alimjibu kitaalamu, lakini naomba arekebishe kauli yake huyo mwandishi wenu. Vinginevyo mimi nimeenda mpaka kwa mwanasheria wangu kuuliza utaratibu wa sheria ya habari. Huwezi kuniambia mimi naombaomba. Nilikuomba nini? Nakumbuka mimi niliomba msaada wa Seti Bosco wakati anaumwa, naye kashatangulia mbele za haki. Vinginevyo hakuna. Nimesikitika sana na Wasafi na nimekuwa na hasira na Wasafi.
Pengine mambo yanaweza katafsiriwa tofauti na mapokeo nayo yanaweza kuwa tofauti. Kwa hilo tunaomba msamaha, na mimi naomba nimwombe msamaha huyu binti wetu. Lakini unadhani kitu gani kinapelekea tasnia na watu wengine kuona labda mama yetu hayupo kwenye hali nzuri, anahitaji msaada, au ana taswira fulani hivi ya kusaidiwa saidiwa hivi, anatakiwa asaidiwe? Unadhani kwa nini imekuwa na hiyo mitazamo, watu wamekuwa na mitazamo hiyo?
Mimi kwanza siwajui, sijui anatumia vigezo gani. Mimi naishi kwangu, sipangi nyumba. Naishi nyumbani kwangu, kwenye nyumba yangu. Sasa sijui anatumia vigezo gani vya kusema Mama Kanumba anaonekana aka. Nikiumwa mtasikia. Lakini vinginevyo ugali maharage alhamdulillah. Na kama hivi mnavyoona Bongo Flix wamenishika mkono, nacheza movie, nafanya shughuli zangu ndogo ndogo. Sijui hao wanaosema Mama Kanumba anaomba, sijui wanatumia vigezo gani. Niwaulize nyewe waandishi wa habari.
Tuko vizuri mama, uko vizuri, mimi najua uko vizuri, na hapo naona umeingia mkataba mnono zaidi. Unaambia nini mashabiki zako
Mimi nawaambia jamani, Mama Kanumba sijawaombaomba. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru na mwanangu aliniacha vizuri na naendelea vizuri. Nacheza movie, nafanya shughuli zangu zingine, afya yangu ninayo. Kwa hiyo
Basi sawa mama, tumekuelewa na nipende pia kuchukua nafasi hii kukuomba radhi kwa niaba ya timu nzima ya Refresh kutokana na wewe kukwazika na ile interview ambayo tulifanya na Johari, lakini yale ni maswali ambayo mashabiki walikuwa wanataka kuyafahamu, so sisi tumewakilisha kwa niaba ya, tunaomba radhi na tutakuwa makini next time. Anyways, ukiachana na hivyo, amezungumzia pia kuhusiana na issue ya mzazi mwenzake marehemu Baba Kanumba. Wengi tulipenda kufahamu kabla ya marehemu Baba Kanumba kufariki walikuwa katika terms gani, walikuwa katika mahusiano gani kati yake yeye na Baba Kanumba, kwa sababu kuna rumors pia ambazo tuliwahi kuzisikia kwamba hawako sawa na kuna tofauti kati yao wawili. Sasa we want to know, kabla ya marehemu Baba Kanumba kufariki mlikuwa na mahusiano gani? Lakini pia kuna taarifa kwamba haukutokea katika msiba wa marehemu Baba Kanumba. Why is that?
Ni kweli kutokana na afya yangu sikuweza kufika, lakini nilituma wawakilishi na wameniwakilisha vizuri. Wamezika kwao Nasa. Baba Kanumba alijenga Shinyanga, lakini yeye asili yake ni Msukuma wa Mwanza, Nasa. Kwa hiyo wamemzika kwao Nasa. Sasa kutokana na matatizo yangu ya kiafya sikuweza kusafiri, lakini nimetuma wawakilishi na wameniwakilisha vyema na mambo yameenda vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
wanaodhani labda ule ugomvi wa wazazi haukuwa umeisha, bado kuna dukuduku ndani yako, ndo maana kushiriki mazishi ya mzazi mwenzako, ungependa kuambia nini?
Na wenyewe wajiulize, kwani Kanumba alivyokufa yule baba alikuja kuzika? Walienda kumuuliza kwa nini hakuja? Kwa hiyo hii ni kawaida.
Linapotokea jambo unakuwa unapatwa na tatizo fulani, lakini unatuma wawakilishi. Hakuna mtu anayefurahia kusikia mwenzie kafa. Kama wapo sijui, lakini kwangu mimi yani nikisikia hata kama mtu nilikuwa na ugomvi naye, lakini nikisikia amefariki linaniuma sana. Maana najua na mimi nitaenda huko huko, pua yangu imeangalia chini, na kila nafsi itaonja umauti. Kwanza sijui kama ni leo au ni kesho au ni lini, lakini sifurahii kusikia fulani kafa. Adui yako muombee maisha marefu.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Na unamaanisha kwamba umuombee maisha marefu akuone jinsi unavyoishi, unavyoendelea. Sasa akifa atakuonaje? Kwa hiyo ndo hivyo. Sikwenda kuzika kutokana na afya yangu.
Umenipa shida hapo, adui yako muombee miaka mingi. Umekuwa ukimwombea miaka mingi adui yako huyu ambaye
Ili utakapoendelea hakuone kwamba huyu mtu nilikuwa namuombea hivi, lakini mbona anazidi kusimama?
inanipa shida kidogo hapo. Unataka kunimaanisha mzee alikuwa ni kati ya watu maadui zako?
Hakuwa adui yangu.
Kwa nini umuombee miaka mingi ili aone mafanikio?
Na mimi kutolea mfano, nikamwambiaje, adui yako muombee maisha marefu. Yaani ukikosana na mtu usimwombee afe. Muombee aishi maisha marefu ili aweze kuona mafanikio yako na wewe uweze kuona ya kwake. Mna hata unasikia fulani ya jambo, maisha yanaendelea.
Bwana, hapa pengine nayo hii tunaweza tukaipeleka watu wakashindwa kuelewa. Mama Kanumba alikuwa anamwombea adui yake miaka.
Hapana, hapana, hapana. Yaani siko hivyo. Kwanza mimi ni Mkristo safi. Nilisema nilishasamee kila kitu. Hata mwenyewe Chale amwendoka anajua kwamba mzazi mwenzangu alikuwa hana tatizo na mie. Hayo ni ya kawaida. Wewe ujawa na mpenzi mkaachana?
Mimi tena.
Ujawa na mpenzi mkaachana? Kuachana ni kawaida. Na of course mkiachana wewe huwezi kunisema mazuri wala na mimi sikusemi mazuri. Kwa hiyo kila mtu anatafuta ushindi. Kwa hiyo ile ni kawaida, lakini tulizaa wote.
Lakini ukiachana na hivyo, kampuni ya The Great Film ilikuwa ikifanya poa sana kabla ya marehemu Steve Kanumba kufariki, na ilikuwa ni miongoni mwa kampuni bora za film production hapa Tanzania ambazo zilikuwa zikifanya poa sana. Ila baada ya marehemu Steve Kanumba kufariki, kampuni hii imeenda silent. Naweza nikasema kuna ukimya mkubwa sana, na wengi wanaulizia kuhusiana na hii kampuni, tumefikia wapi? Je, bado inafanya kazi? What is really going on?
Mimi niliwaambia kuhusu swala la kampuni, Kanumba alivyokuwepo mimi sikuwa mwana kampuni. Lakini kampuni kutokuwepo hakuwezi kunifanya mimi nikakosa shughuli zingine. Mimi ni mjasiriamali na uwezo wa kuuza mchicha, na uwezo wa kuuza nyanya, na uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kampuni iwepo isiwepo, after all Kanumba ndo mimi alikuwa mtoto wangu mmoja tu wa kiume. Wengine ni wa kike wameolewa. Sasa kuja kumpata mtu ambaye mwaminifu. Haya, seti tukawa tumeenda, tukawa tumekuwa sawa, naye Mungu kamchukua. Kwa hiyo wanaojua uchungu wa mtoto wananionea huruma. Kiukweli mimi umri niliofikia kusema kukimbia kimbia siwezi. Lakini kampuni ipo na nashukuru Mungu sasa hivi wananishika mkono, wanaiinua. Inasimama tena upya. Lakini kusema naombaomba eti kwa ajili kampuni haipo, no, no way out. I'm still strong.